Moja ya taarifa kubwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari duniani ni kuhusiana na msiba mzito ulioipata tasnia ya filamu duniani. Hii ni baada ya mwigizaji maarufu Chadwick Boseman kufariki dunia usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake, na hii ni baada ya kuugua ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana, yani colon cancer, kwa miaka 4. Taarifa kutoka kwa familia iliyowekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Boseman wenye wafuasi zaidi ya milioni 8 uliwekwa ujumbe uliothibitisha kutokea kifo cha mwigizaji huyo ambaye inasemekana wakati anafariki alifariki akiwa kwenye mikono ya mke wake, na inasemekana kwamba Boseman alikutwa na ugonjwa huo mwaka 2016 na kwamba kipindi hicho chote alikuwa akipatiwa matibabu wakati akiendelea na shughuli zake za uigizaji, na moja kati ya filamu ambayo alikuwa akiigiza wakati huo ni Black Panther na filamu nyingine nyingi. Kifo chake kimeonekana kugusa watu wengi kutokana na kwamba yeye ni mmoja ya watu wachache sana waliofanikiwa kuibadilisha tasnia ya burudani na kuitumia kama sehemu ya kubadili fikra za watu dhidi ya ukandamizaji kwenye jamii. Hapo zamani hapakuwahi kuwa na superhero mweusi kwenye movies mpaka alipokuja kwenye Black Panther, filamu ambayo ilitoka mwaka 2018 ikiwa filamu ya 18 kutoka kampuni ya Marvel, ambayo ubora wa filamu hiyo iliyotumia bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 200 uliwezesha kuwa filamu bora duniani na kuweza kupata mafanikio makubwa, ikiwemo kuwa filamu ya kwanza iliyoongoza kwa mauzo ya box office ikitengeneza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1 katika ulimwengu wa filamu duniani, ambapo Boseman alitambulika sana kama mfalme wa T'Challa wa Wakanda kupitia filamu hiyo.
Ibombe! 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 Wakanda forever!
Sasa ugonjwa unaotajwa kusababisha kifo cha mwigizaji huyu ni saratani ya utumbo mpana. Huu ni ugonjwa wa aina gani? Unasababishwa na nini? Na njia gani za kuweza kuepukana na ugonjwa huu? Dr. Isaac Maro anatusaidia kitabibu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu.
Saratani ya utumbo mpana ni saratani inayoathiri eneo hili, yani la utumbo mpana, ambalo ndio eneo la mwisho kabisa la mfumo wa mmeng'enyo, na kitakwimu ndio saratani ya tatu miongoni mwa saratani zinazoathiri watu wengi zaidi hapa ulimwenguni, na ndio saratani ambayo nayo pia kitakwimu inaonyesha kwamba ndio saratani ya tatu kwa kusababisha vifo kwa watu wengi zaidi ulimwenguni. Ni saratani ambayo inasababisha vifo kwa sababu mara nyingi inachelewa kugundulika, hasa kwa watu ambao hatuna mila ya kufanya vipimo, kwa sababu ni saratani ambayo huwa inaanza kama vivimbe ambavyo kitaalam vinafahamika kama polyps, na mara nyingi mpaka mtu anapoanza kuonyesha dalili huwa unakuta tayari vivimbe vimekuwa vingi sana. Na dalili zake za hii saratani, wa kwanza kabisa, wengi wetu tunaona mabadiliko kwenye namna ambavyo mfumo wetu wa mmeng'enyo unafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukajisikia mara nyingine unakuwa unaharisha, watu wengine wanakuwa wanapata damu kwenye choo kikubwa, wengine wanakuwa wanasikia tumbo linauma mara kwa mara, wanajisikia wanagesi, wengine waga wanajisikia kama mara nyingi sana kwamba tumbo limejaa hata kama hawajala, wanachoka haraka. Lakini kikubwa, wengi wetu huwa wanapoteza uzito bila kudhamiria. Yani unaona kabisa kwamba bwana, mimi ninapoteza uzito sana na sijapanga kupoteza uzito. Na dalili zote hizi utagundua kwamba ni dalili ambazo pia zinaashiria vitu vingine. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kama daktari hajafikiria sana, huwa kitu kinachoitwa saratani huwa hakifikiriwi sana. Kwa unakuta mara nyingi mtu anapatiwa matibabu kulingana na dalili anazozionyesha. Kwa hiyo mpaka inapoamuliwa kufanya labda kufanya vipimo kugundua kama ni saratani, unakuta tayari saratani hiyo imeshafika mbali sana. Watu ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kupata hii saratani, kwanza ni watu ambao wana umri mkubwa. Kitakwimu inaonyesha watu ambao wana zaidi ya miaka 50, lakini utagundua kwa Chadwick yeye alikuwa mdogo, kwa sababu pia sio kwamba kwa sababu tumesema watu wengi wanakuwa wana umri mkubwa kwamba watu ambao wana umri wa chini ya miaka 50 wanakuwa wamepona, hapana, lakini inaweza ikawapata. Watu ambao wana asili ya Afrika, yani watu weusi wakiwemo kama kina Chadwick, yani African Americans, nao pia wanaonekana wakiwa wanapata hii hali. Watu ambao nyumbani kwao kuna historia ya kuwepo kwa maradhi haya, yani kansa hii, wao pia wapo kwenye hatari zaidi. Watu ambao wana maradhi ambayo yanahusiana na mfumo wa mmeng'enyo, maradhi aidha ya Rithi au yaliyojitokeza ambayo yanapelekea mfumo wa mmeng'enyo uumie mara kwa mara, wapo kwenye hatari. Na watu ambao chakula chao wanachokula si kizuri, hususan watu ambao tunakula vile milo ambayo tunaita sisi fast food, unakula vyakula vya kisasa vile, sio mabaga, sio madini, vyakula ambavyo havihusishi vile virutubisho ambavyo vina kamba kamba, yani fibers. Wewe unakula vyakula vya mafuta sana, unakula vyakula ambavyo vimekaangwa, unaacha kula matunda, unaacha kula mboga mboga. Wengi wapo kwenye hatari zaidi ya kupata hii hali. Watu ambao hawafanyi mazoezi, wanaishi maisha ambayo hawashughulishi mwili, wanaonekana wakipata hii hali zaidi. Watu ambao wana maradhi ya muda mrefu hususan kisukari, watu ambao wana uzito uliopitiliza, uzito wa mwili, yani wako wana kitu kinachoitwa obesity, watu ambao wanakunywa pombe kupitiliza wanaonekana wako kwenye hii hali. Watu ambao wako kwenye matibabu ya mionzi ya kutibu maradhi mengine ya kansa, nao pia wanaonekana wakiwa kwenye hatari zaidi ya kupata haya maradhi. Kwa hiyo utagundua ni watu wengi ambao wapo kwenye kundi ambalo lipo kwenye hatari ya kupata hali hii, yani kupata saratani hii ambayo inaweza kapelekea wakapoteza maisha. Namna rahisi ya kuzuia kwa kifupi kabisa ni kufanya vipimo. Kwa sasa hivi tunafahamu ulimwenguni kote kwamba kwa nchi zilizoendelea watu ambao wana umri wa miaka 50 wao ni lazima wapimwe uwepo wa saratani hii, lakini kwetu sisi ambao sisi si lazima, tunashauri sana mtu anapokuja hospitali basi huwa tunamwambia bwana, sikiliza, hebu fanya kipimo cha kuangalia kama una saratani ya au viashiria vya saratani ya utumbo mpana, ni muhimu sana. Pia watu ambao kwenye familia zao kuna historia ya uwepo wa saratani hii, basi tunawashauri hata kabla ya kufika miaka 50, hata wakiwa wadogo, tufanye vipimo vya kuchunguza uwepo wa viashiria ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba una haya maradhi. Lakini wengine wote sisi tunashauriwa siku zote kula mlo kamili, kuhakikisha kwamba chakula tunachokula kinakuwa kina matunda, kinakuwa kina mboga mboga na kinakuwa kina wanga kamili. Pia upunguze unywaji wa pombe uliokithiri. Watu ambao tunavuta sigara tunashauriwa kila siku tupunguze, ufanye mazoezi na uhakikishe kwamba uzito wako wa mwili siku zote haujapitiliza, kwa kufanya ile kuhakikisha kwamba uzito wako unaendana na urefu wako, kitu kinachoitwa BMI au body mass index, na kuhakikisha kwamba unabaki kwenye ile eneo ambalo hauko kwenye hatari. Na pia kwa sisi ambao tunakula milo ambayo si mizuri, milo ambayo si kamili, turudi kwenye kula milo kamili, kula matunda, kula mboga mboga. Watu ambao watashughulishi mwili turudie kufanya hivyo, tukimbie, tufanye mazoezi, kwa sababu hii yote inasaidia usiweze kupata hii saratani.